Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment. Usafiri bora Dar es Salaam Dodoma na Dodoma Dar es Salaam ni Libanika Trans.
Dakika 90 zimeonekana katika dimba la CCM Kirumba, mchezo kati ya Ruvu Shooting dhidi ya Simba. Ruvu Shooting amepoteza mchezo kwa magoli mengi dhidi ya Simba Sports Club, lakini Ruvu Shooting ya wao walimfunga Simba goli 1-0 Dar es Salaam katika dimba la Uhuru, ambao leo hii Ruvu Shooting amesha mchezo wao kupeleka CCM Kirumba. Wakati ni dimba rafiki kupatia matokeo, lakini haikuwa rafiki kwao. Lakini tumeona matukio kadhaa yamejitokeza katika mchezo huu ambao Simba akimtakia pole mchezaji mwenzao Clatous Chota Chama na kumwandikia RIP Shemeji Meli Mkuka. Na kule kule Ruvu Shooting kwa tumeona kadi nyekundu mbili zikitoka. Kadi nyekundu ya kwanza ikipata Jumaa katika dakika 78 na kadi nyekundu ya pili ikipata golikipa wa Ruvu Shooting dakika ya 87. Kadi nyekundu ya pili imemfanya John Bocco kupata goli lake la pili katika mchezo huu ambao ilimfanya kuongeza katika idadi yake ya magoli kwa na goli 13 dhidi ya top scorer wa ligi kuu Prince Dube kwa magoli 14. Je, kiatu achukua John Bocco atachukua Prince Dube? Tusalie hapo hapo mtazamaji wa Maliyaga TV, endelea kufuatilia stori za kimichezo katika Maliyaga TV. Klabu ya Azam imefanikiwa kuongeza kandarasi ya miaka miwili kwa mchezaji wao Ayubu Ruben Lyanga, ambayo inamfanya Ayubu Ruben Lyanga kusalia ndani ya klabu hii mpaka mwaka 2024. Na juzi tumeona kuwa Azam imefanikiwa kumuongezea tena Prince Dube kusalia mpaka 2024, kama utamaduni wa klabu ya Azam kuwaacha wachezaji wao ambao walikuwa wameshazoeana kuipatia timu ushindi. Hivyo basi, na kwenye peji yao ya Instagram wameandika hivi: Lyanga ajifunga zaidi Azam Complex. Azam tumefanikiwa kuingia mkataba mpya wa miaka miwili na kiungo wetu mshambuliaji Ayubu Lyanga. Zoezi la kuingia mkataba huu baina ya wachezaji na klabu limesimamiwa na afisa mtendaji mkuu wa timu hii Abdulkarim Hamin Popat. Lyanga amejiunga nasi msimu huu akitokea Coastal Union. Ataendelea kusalia ndani ya viunga vya Azam Complex hadi mwaka 2024. Ukiwa ni msimu wake wa kwanza ndani ya Azam FC, Lyanga amefanikiwa kuchangia mabao 10 kwenye mashindano yote hadi sasa msimu huu. Takwimu zinaonyesha kuwa Lyanga amefunga mabao 7 na kutoa pasi 2 za mwisho za mabao kwenye ligi kuu Tanzania bara ambayo ni maarufu Vodacom Premier League, huku akitupia moja katika michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation. Lyanga anakuwa mchezaji wa tatu katika klabu ya Azam kuongeza kandarasi ya miaka mingi sana kutumikia katika klabu hii ya Azam. Jana tumeona Prince Dube akisalia akiongeza mkataba wa miaka miwili kusalia katika klabu ya Azam, na tuliona nyuma Idi Selman Nado akiongeza mkataba wa miaka miwili. Endelea kubaki nasi Maliyaga TV kwa kupatia update za kimichezo pamoja na matukio ya kimichezo. Na kwinginepo kwenye klabu ya soka ya Yanga kuna taarifa zimesemekana kuwa yale maongezi aliongea Hassan Bumbuli yalikuwa sio ya klabu, yalikuwa maongezi yake mwenyewe, lakini katibu mkuu amesema atatolea maelezo. Lakini hawa wa Yanga kuna neema kwa klabu ya Yanga, kwa mashabiki wanasema bosi wao amerejea, Yusuf Manji kwa Tanzania ametua. Lakini huyu Yusuf Manji leo hii anashutumiwa, kwa hiyo hatujui kipi kinaendelea kwenye TAKUKURU. Kwa kama matokeo hapa sisi wana michezo tutawapatia wana michezo wenzetu, kwa kuwa Yanga bosi wao wanasema amerudi, neema zimerejea klabu ya Yanga. Je, Yanga na Manji itakuwa sahihi au Yanga na GSM itakuwa sahihi? Ipi ni ipi, mtazamaji wa Sport Point? Langu jina Humphrey Cameroon, lakini usisite kunifollow Instagram, natumia kwa jina la Cameron Jeyala, na usisite kusubscribe YouTube channel yetu ya Maliyaga TV ambao wa kwanza na kupata update nyingi za kimichezo na matukio mengi ya kimichezo. Gusa alama ya kengele iwe inakusaidia kukuletea taarifa nyingi za kimichezo zinazoingia katika Maliyaga TV.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.